Hello, my viewers. Praise God. My name is Reggie Favor and leo nimebarikiwa kukuwa na mgeni ametutembelea siku ya leo. Ni mtu ambaye si mgeni katika macho yetu, ni mwigizaji na leo ninataka ajiongee, atuambie yeye ni nani, anafanya hayo mambo anafanya vipi na bado anamtumikia Mungu vipi. Karibu sana mgeni wetu. Thank you.
Asanti, nashukuru Mungu kwa sababu ya kunipa nafasi hii. Kwa majina naitwa Patrick, nimeokoka. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kuniokoa, maana najua kuokoka sio rahisi.
Amen.
Kwa hivyo ninapotaja kwamba nimeokoka, najua haikuangi rahisi. Kwa hivyo mimi ni mzazi na mimi ni mtu ambaye nampenda Mungu na mimi ni mwigizaji na bado mimi ni mtu ambaye anaweza fanya mambo yote ambayo, kwa sababu najua ya kwamba Mungu ameweka vipawa vingi ndani yangu. Kwa hivyo mimi ni mtu tu anaweza fanya kila kitu ambacho kinaweza mpendeza Mungu.
Wow, wow.
Yes.
Hey, haya ni mambo mazuri sana. Unajua unashangaza watu wengi sana. Sijui kama unajua hivyo.
Sijui, labda niambie.
Watu wengi wanafurahishwa na mambo ambayo unafanya kwa sababu most of the things ambayo unafanya, saa zingine unatuchekesha, tunacheka sana. Saa zingine unatupatia mawaidha ambayo yanatuongoza, unapatia hata watazamaji wako motisha ya kusukuma katika maisha.
Mhm. Mm. Mhm.
So kukuwa na hivi vipawa vyote ndani yako, unajihisi vipi?
Okay, asante. Najihisi vizuri, lakini haswa cha muhimu ni ombi langu ni hizi vipawa ama mambo ambayo nafanya ni wale watazamaji waweze kufahamu ni nini haswa nafanya, kwa sababu nimepokea comments mob, wengi wanauliza ya kwamba hii naona ni Ufunuo TV na naona bado watu wanafanya vitu ni kama comedy. Kwa hivyo hapo unaona ni kama watazamaji kuna mambo hawajafunukiwa, ndiposa niko hapa niweze kuwaelezea kwa ufupi mengi waweze kuelewa.
Okay. Kwa hivyo unaweza fanya comedy na the same time bado unamtumikia Mungu.
Mm.
Kwa hivyo sio makosa hata kidogo.
Sio makosa kwa sababu unajua bado comedy, unajua katika kufanya mambo yale tunafanya kuna ufunuo ndani.
Mm.
That's why unaona channel yetu inaitwa Ufunuo kwa Wakristo TV.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa mfano vitu ambavyo tunafanya ni kama tunaigiza, kuna mambo ambayo imejificha inafanyikanga katika jamii, lakini watu hawaelewi.
Mhm. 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 Mm.
So yako ndani ya ufunuo unajua ufunuo ni kitu imejificha. Kwa hivyo tunapofanya jambo fulani, ukiangalia na uone pale nje jambo kama hilo linatendeka, huo ndio ufunuo ya kwamba nimefanya, umefunukiwa, umeona, oh, kumbe mambo kama haya yanatendekanga.
Mm. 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 Mhm. Mhm. Okay.
Yes.
Na sasa ningetaka uelezee mtazamaji wetu.
Mm.
Kuna maswali ambayo wanauliza sana na leo ninataka uwajibu directly maana umefika mahali hapa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Katika maisha yako, katika wokovu wako, katika kufanya huduma yako, je, ni changamoto zipi ambazo umepatana nazo?
Okay, asante. Changamoto niseme ni nyingi, maana kwa mfano unajua mimi sio mchungaji.
Mhm.
Kwa hivyo ninapotoa huduma,
Mm. Mm.
obvious kuna watu wengine labda hata wanapinga, wanasema kwa sababu huyu anaongea hivi na yeye sio mchungaji.
Mm. Mm. Mm.
Na so changamoto ziko za alafu tena kubalance time ya kufanya mambo kama hayo, na unajua hii ni kazi ambayo ni unafanya tu kwa kujitoa, kwa sababu si ati nafanya kwa sababu ati ni kazi ama ni nini.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Hapana, ni kufanya tu kwa sababu unasikia, yani ndani yako unasikia unahitaji ufanye jambo fulani, watu waweze kuelewa, oh, kumbe mambo haya yanatendeka.
Mm.
Lakini mambo hayo ambayo ujumbe huwa napeana, huo ni msukumo ambao nilikuwa nimepata katika maombi, na haswa ikakuwa tu nasikia tu lazima ninene mambo kama hayo, kwa sababu sasa wakati hata nakumbuka wakati hata Nilianza kupeana huo ujumbe, ilibidi niende hata nikaulize mchungaji, nikamuuliza nasikia kupeana ujumbe hivi na hivi kwa mtandao,
Mhm. Mm. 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 Mhm. Mm.
unaweza niruhusu?
Mhm.
Akasema umeruhusiwa kabisa, haina shida.
Okay.
Ndio nikaanza. So sio kitu ati nilianza kuchukua tu nikaanza kufanya fanya hapa. Maana na respect na huduma.
Mm.
Yaani siwezi chukulia tu kama mchezo ama ni nini, hapana.
Mm.
Ni kitu lazima nifuate instruction ili niweze kufanya kulingana na vile inastahili kufanyika.
Mm. Mhm. Okay, thank you. Natumai ya kwamba unaendelea kufahamika, unaendelea kusaidika. Swali lingine, maswali ni mengi hapa siku ya leo.
Sawa.
Utatusamehe tu.
Haina shida.
Swali lingine ambalo ningetaka kuuliza ni yule ambaye yuko pale nyumbani, yule ambaye yuko kule kwenye mtaa, yule ambaye yuko pale kanisani, ungemwambia ungempa advice ipi yule ambaye anakutazama na kusema, ningependa yule awe my role model, ningependa siku moja niwe kama yule. Je, ungependa kumshauri vipi?
Okay. Najua unaposema unataka kuwa kama mtu fulani, sometimes kwangu naonanga ni kama ni kwangu, lakini maoni yangu sioni kama kwangu ni sahihi, kwa sababu mimi nafaa nikuwe mimi, sifai kukuwa mtu mwingine, kwa sababu mi najua Biblia inasema kwamba Mungu alipotuumba alituumba kwa mfano wake.
Mm. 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 Mhm.
Kwa hivyo mimi mfano wangu ni kama wa Mungu.
Mm.
Kwa hivyo kuna mtu mwingine anaweza kuwa ako na mfano wa Mungu, lakini labda vitu ambavyo alijiingiza ndani ako na mfano mwingine uambatani na wa kimungu.
Mm. Mm.
Kwa hivyo siwezi sema ati mtu atake kukua kama mimi.
Mhm. Mm.
Unanielewa?
Mhm.
Asikue kama mimi, wacha kuwe kama yeye, kwa sababu Mungu alimuumba kama amekamilika, yeye akamuumba kwa mfano wake.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo ile kitu labda mi naweza sema ukitaka kuiga mtu nuige mtu kulingana na yale mahusiano ambayo ako nayo na Mungu.
Mhm. Mm.
Kwa mfano mimi niko na mchungaji na pale kanisani ninapopata neno huwa nafarijika sana, na kwa hivyo nikifarijika naombanga kibali kama hicho, lakini kufanana na yeye hatuwezi fanana.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Ile neema tu ambayo inatumika ndani yake ndio naweza omba, lakini kufanana na mtu, hakuna mtu anaweza fanana na mtu mwingine, kwa sababu uwezo huo ni Mungu tu ako nao.
Yeah. Okay. Mm.
Kwa hivyo ule mwenye ananitazama naoniona nasema naweza kuwa kama Patrick, ni act nitoe ujumbe, asikuwe na ombi kama hilo.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Yeye ni achote kile ambacho nanena, alafu yeye abaki kuwa yeye.
Mm.
Sasa aombe neema.
Mm.
Kama sasa nataka kuona naweza fanya kitu kama hiyo, hiyo ni neema mtu anaomba kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sio mtu wewe anapeana neema kama hiyo.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Yeah.
Wow. Hey, hayo ni maneno ambayo hata mimi mwenyewe yamenishangaza kwa maana kuna wakati mwingine natazama watu hata ambao wako nchi za mbali na watazama nasema, na ningetaka kuwa mtangazaji kama yule. Kwa hivyo I have to pray, lazima niombe Mungu anifanye mimi jinsi yeye anavyotaka.
Exactly.
Kwa hivyo nisifanywe kama fulani. Wow, tumesoma.
Sasa neema ile ambayo inatumika ndani yake ni ukiona inakujenga, unaweza sasa omba Mungu akupe neema kama hiyo.
Ehe, ehe, ehe.
Labda ni mtu mvumilivu, ni mtu mtiifu.
Okay, okay.
Sasa kama hiyo neema unaona yeye ameiweza. Unajua ili jambo liweze kufanyika ndani yako, kuna nguvu fulani ambayo sio mwanadamu ambaye anaweza kupea, ni Mungu tu peke yake.
Mm, mm, mm,
Kwa mfano, unaweza pata mtu ako na kipawa ya maombi.
mhm,
Unajua watu wanafikiri ati kuomba ni rahisi.
mm.
Kwa hivyo kama hiyo ukiona mimi labda ni muombezi ama mimi nione wewe ni muombezi, lazima niombe neema.
Mm, yeah, yeah.
Lakini sema ati nataka kuwa kama Regina nikuwe naomba, itawezekana.
Mm, mm,
Ni neema tu utaomba, alafu Mungu akikupea hiyo neema utakuta tu umekuwa na wewe muombezi tu ama muimbaji, kwa sababu mimi najua wewe ni muimbaji.
mm. Wow. Mimi ninaimba. Asanti sana. Mtazamaji wangu, tumekuwa na wakati mzuri. Tunapoenda kumalizia, swali tu moja la mwisho. Ningetaka tu utazame pale kwenye kamera na you give those people an advice. Uwaambie ni nini ambacho kinakupa msukumo wa kusonga kila asubuhi.
wa kuamka kila asubuhi katika maisha yako? Changamoto ni mingi, mambo ni mengi ambayo tunapitia, unapitia kama mhudumu, lakini what is this one thing? Ni nini hii ambayo inakufanya kila asubuhi uamke usivunjike moyo?
Amen.
Yeah.
Mtazamaji wangu, asante kwa sababu ya kututazama na asante Regina kwa sababu ya nafasi hiyo.
Karibu.
Jambo ambalo huwa linanipa motisha ndani ya maisha yangu ya kwamba niweze kusonga mbele ni vile najua Mungu ni mwaminifu.
Yeah.
Na siku ya leo sio kama siku ya kesho. Kwa hivyo ninapoona siku nyingine inanipa nguvu ya kusonga. Kwa sababu leo tumeongea, kesho hatujaongea, maana hatujafika. Kwa hivyo ile kitu inanipa motisha ni kusonga mbele nione hiyo siku nyingine.
Amen.
Kwa sababu ninapoona hiyo siku nyingine, najua hiyo ni siku ambayo ni ya baraka. Kwa hivyo haitajalisha kama leo nimefeli, haitajalisha kama juzi nilifeli, lakini katika ile siku ambayo Mungu amenipea, nimesonga, nimeingia, na kuanga natarajia mambo mengi.
Amen.
Najua naweza pata baraka, naweza inuliwa. Kama niko chini naweza, kama niko mgonjwa naweza ponywa. Kwa hivyo motisha tu ni kusonga another day, another day. Ukiona umelala umeamuka, wewe shukuru Mungu, mwambie Mungu asante, kwa sababu katika hiyo hali ya kusongeshwa kuenda kwa siku nyingine, uko na uwezo kubadilika kuwa chochote ambacho unakusudia kuwa ndani ya maisha yako. Kwa hivyo motisha tu ni wa kusonga, kusonga, kusonga. Maana katika maisha watu wengi huwa wanakata tamaa kwa sababu ya mambo ambayo wamepitia ya jana. Unakuta unawaza jana kulifanyika hivi, jana sijui si kupata faida, jana sijui nani alinitukana. Hiyo yote kama umeona siku ya leo mambo kama hayo yamekufanyikia, omba neema ya kufika siku nyingine, kwa sababu ile siku ambayo unaingia ni mpya. In fact, wacha nikupe neno la ufunuo. Unaona unapofika siku hiyo ingine, ukiamka, anza kutangaza mambo yako, kutakaza mambo yako, kwa sababu hiyo siku hakuna mtu anaweza kukustaki ya kwamba umenitukana. Unajua kama ulikosa jana na ukasamehewa, umeingia kwa siku mpya, siku ambayo ni takatifu, siku ambayo haina alama yoyote, hakuna mtu mumemiti.
Okay.
Si umeamka asubuhi, umeiona, sema thank you Jesus kwa sababu ya hii siku.
Yeah. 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 Amen.
Sasa anza kufunga sasa mitego ya adui ambayo imekugojea kwa hiyo siku. Kwa sababu hiyo ni siku ambayo ni mpya, iko na baraka mpya, iko na mambo mapya. Unanielewa? So hiyo acha ikupe motisha, kwa sababu hiyo ndio mimi inanipanga motisha. Nikiona nimeferi leo, najua kesho sijataferi. Na sitakumbuka ambayo yenye yamepita. Ati nimeferi jana, sasa nimeamka asubuhi nianze na mambo ya kufikiria vile niliferi jana. No, ni kusonga na kusonga, na hiyo ndio inanipeanga motisha.
Wow. Wow. Hey, mimi sijui mtazamaji wangu kama umebarikiwa ama umesikia ya kwamba umefunzwa mambo mengi. Mimi nimejifunza mambo mengi sana. Patrick, Mungu akubariki sana kwa mambo ambayo Mungu ameweka hata ndani yako, kwa vipawa ambavyo ameweka ndani yako, kwa neema, kwa kibali, maana hata kufika mahali hapa ni kibali cha Mungu.
Asante.
Ningeomba tu Mungu akuzidishie hiyo neema zaidi na zaidi, na ninajua kwamba utatutembelea siku nyingine na nyingine, na utazidi kuwaelimisha watu na wataweza kusonga hatua hiyo nyingine.
Amen. Kabisa. Kabisa.
Mtazamaji wangu, imekuwa wakati mzuri mimi na wewe na mgeni wetu Patrick. Natumai ya kwamba utaendelea kutazama kipindi chetu, na hadi wakati mwingine tutakapoonana, ukuwe na wakati mwema na Mungu akubariki. God bless you.